Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapendwa wafuatiliaji wa chaneli yangu. Okay, leo nimependa kuzungumzia mti huu wa mchachaa. Nafikiri awali nishawahi kuuzungumzia na leo nauzungumzia tena na uonyesha mti wenyewe ndio huu kama mnavyoona, lakini pia ndio huu ambao unatambaa, umetambaa huu mti hapa. Ndio huu ndio mchachaa. Huu unazaa mbegu ambazo kwamba ziko zina wekundu alafu zina jicho la rangi nyeusi. Mti huu una kazi nyingi sana. Walau utachukua mizizi ya mti huu upate unga wake. Unga huo utumie kwa kupaka na mafuta kwa muda wa siku 7, basi ujue utakuwa umetengeneza mvuto mkubwa sana. Lakini pia mti huu ukichukua mbegu zake tatu, alafu uchukue na mti wa mti mkuu, huu mti mkuu mfichwa siri, yani mbaazi. Ukichukua mbegu tatu za mti huu alafu utoboe tundu katika mti wa mbaazi, utie alafu uzibe. Baada ya kuziba, fimbo ile utakapoitumia, matumizi yake utakila utakapoingia, hata kuona mchawi wa kike wala wa kiume wala wa kijini wala wa kishaitani wala wa kiibilisi. Hakuna mchawi wa aina yeyote atakaye kuona wakati utakapokuwa na fimbo hiyo, na hakuna mchawi ambaye kwamba atakuwa anaweza kukufanyia ubaya wa aina yoyote na ukakufika unapotengeneza fimbo ya aina hiyo. Lakini pia majani yake yanatumika kutapishia pumu. Unaweza ukatapishia pumu kwa kuchanganya maji ya madafu. Inshallah nimependa kuwapatia faida hizo, manake leo nimezuru katika msitu wa msitu gani huu?
Msitu wa Kigombero.
Kigombero huku sio? Sasa nawapa faida ili tupate kujisaidia wenyewe pasi na kutafuta tabibu yeyote.